Naam, mtazamaji, leo tupo hapa na dada tunaweza kusema dada au mdogo wao wa mwisho yule bidada ambaye amejiunga Freemason. Bwana huyu hapa ni mdogo wake wa mwisho kabisa ambaye yeye ni mwanafunzi na atatuelezea jinsi maisha yao yalivyo, atajitambulisha na vitu vingine kama hivyo, na tutaangalia yeye pia analizungumziaje swala zima la dada yao kujiunga na chama hicho cha Freemason. Bwana, mambo vipi?
Mambo poa.
Unaitwa nani labda na una umri gani, unajishughulisha na nini?
Mimi naitwa Kuluthum, ni mwanafunzi wa chuo.
Mwanafunzi, wewe ni mwanafunzi wa chuo eh?
Ndiyo.
Na kwenye familia yenu labda wewe ni mtoto wa ngapi kuzaliwa?
Katika familia yetu mimi ni mtoto wa mwisho, nimetanguliwa na ndugu zangu watatu hapo mbele. Dada pia na makaka ninao, lakini mimi ndio wa mwisho kuzaliwa. Ndio.
Je, kwa upande wa dada yenu kwa jinsi hizi habari ambazo zimesambaa mitandaoni kwamba dada yenu anajihusisha na amejiingiza katika vyama kama hivi, labda wewe unalizungumziaje hili swala?
Hili swala kwa upande wangu ni zito kwa kweli, ni zito sana. Kutokana pia na sheria ya dini na nini, japokuwa hatujakava sana, lakini kwa sheria ya dini pia inasema haifai kufanya kitu kama hicho. Kutokana na dada yangu alichokifanya sio kitu sawa kabisa, sio kitu sawa kwa kweli.
Na labda ungezungumzia kwamba kwa upande wa maisha yenu, kabla hatujafika katika swala zima hilo la yeye kujiunga Freemason, maisha yenu yalikuwaje tokea mnakuwa udogoni na vitu vingine kama hivyo?
Duh, maisha yetu yalikuwa sio mazuri, pia sio mabaya, lakini ni mabaya kwa upande fulani kwa sababu kuna vitu ambavyo tulikuwa tunakosa kama familia. Especially tumelelewa na mama tu. Kwa hiyo kile kitendo cha kulelewa na mama peke yake pia ni kitu ambacho ni kigumu kwa kiasi fulani, na sio kila mwanafamilia atapenda hicho kitu. Unajua eh? Kuna mtu anakuwa hapendi kwamba mbona tunaishi hivi, kwa nini mimi, wengine mbona wanavyo, kwa nini mimi sina? Kwa hiyo unakuta inaweza ikakuletea vishawishi fulani ufanye hivyo, labda hiyo hali imemkuta na yeye dada yangu, au kuna watu wamemshawishi afanye kitu kama hicho, siwezi jua, lakini ni maisha ambayo sio mazuri pia sio mabaya, lakini
Labda kwa upande wa dada yenu unamzungumziaje yeye, hali yake ilivyo? Mlikuwa mnahisi kwamba huyu kwa jinsi alivyo maisha yake, kuna siku huyu anaweza akafanya vitu vya tofauti kidogo katika jamii kama hivi, au hapo awali alikuwa ni mtu wa dini, mpole, mtulivu, anaridhika na maisha? Unamzungumziaje?
dada yangu sijui nimweke katika fungu gani, lakini dada yangu ni mtu ambaye alikuwa hapendi sana maisha ya kawaida ambayo sisi tunaishi. Yaani ni mtu ambaye alikuwa yani hataki kabisa kwanza kuonekana kama anatokea katika sehemu ambayo ni ya kawaida. Yaani ni mtu ambaye anapenda sana kujiweka hai. Sijui unanielewa? Yaani hata ukikutana naye hivi unaweza ukasema huyu dada anatokea wapi? Anafanya nini? Lakini ukiangalia maisha yake ni kawaida sana. Dadangu alikuwa ni mtu wa hivyo, pia ni mtu ambaye alikuwa anapenda sana wanaume ambao tayari wanavyo. Si unanielewa? Unajua katika mahusiano eh? Kwao unakuta anapata mtu ambaye anacho kitu lakini bado anapata ile hali, kwa nini sio changu? Unakuta mahusiano muda mwingine yanakwama, anabadilisha badilisha wanaume na nini, lakini ni kwa sababu tu na yeye awe aonekane anacho, yani ana maisha mazuri. Kwao hiyo pia nahisi imepelekea yeye kwenda kufanya jambo kama hilo. Ya, sipendi kulizungumzia sana maana sio zuri, lakini inanibidi nilizungumzie kwa sababu ndo limeshatokea katika familia yetu, unajua. Kwa hiyo baada ya hapo dada yangu amejiunga kwenye hizo mambo kwa sababu sisi ilikuwa hatujui chochote, ila tuliona tu ndo kama hivyo mambo yamebadilika, unajua. Ko kujiuliza uliza na nini, wakamweka chini wakubwa. Mimi sio kipaumbele sana kama wenzangu. Kwao unakuta wamemhoji naye, wameongea naye, lakini alichojibu ndo hivyo, yeye mwenyewe amethibitisha na ameeleza kwamba anafanya hivyo. Yeah.
Ukisikia neno kama hivyo, labda ukisikia Freemason, wewe unaelewa kitu gani labda kwa mfano?
Freemason kwa mtaani haraka haraka ukiongelea hilo neno, na mimi mwenyewe pia nahisi lazima nishike maneno ya mitaani wanavyoongelea kwamba Freemason ni mtu ambaye ukiingia kule lazima utoe kitu upate kitu. Kwa yani ni mambo ya hapo, ni tuseme sadaka sadaka, mauaji mauaji mengi, damdam na nini. Kwa hiyo vitu kama hivyo lazima viwepo ili upate pesa. Kwa ambao wanaamini waga wanafanikiwa kama hivyo, na ambao hawaamini unakuta hawawezi kufanya hivyo vitu. Kwa imani ya kule ndo inasababisha wewe unakuwa unapata mafanikio au upati mafanikio. Ni wewe mwenyewe umeamini nini kutokana na Freemason. Ila mimi ninavyojua bwana, Freemason ni yani hapo ni mambo ya kufa kufa na nini. Yani ukitoa kitu unapata kitu, ndio hivyo, labda sadaka sadaka, tuseme uchinje, sijui uwe mtu, unaweza ukaambiwa tu utoe mtu, unajue. Lakini cha kushangaza sasa sisi wote ni wazima, hamna ambaye ametolewa na dada yetu, sijui baba, mama, wote wapo, lakini sasa ni tumetengana tu kwamba baba hatupo naye, lakini yupo na yeye ni mzima na mambo yake. Lakini ukiangalia hata sisi wote tuko, wote tupo, mimi, kaka zangu na yeye mwenyewe na mamangu. Kwa sasa sijajua ni kitu gani hapo ambacho amekifanya mpaka imepelekea kwamba amepata maisha hayo.
Je, wewe kama wewe, kwa maamuzi ambayo ameyafanya dada yako ili apate utajiri, ameamua ajiunge huko, unalizungumziaje hili swala?
Ili swala sio zuri, sio zuri kabisa, kwa sababu ni shortcut. Yani tuseme kama amefanya jambo la shortcut, amepita njia fupi, kwa sababu kila mtu unajua ana kudra yake kwa Mwenyezi Mungu, Kila mtu kaandikiwa fungu lake pia. Kwa hiyo yeye alichokifanya ni kwamba amefanya kama mbona Mungu mimi anioni, mbona mimi Mungu hanipi, yani ile kwa haraka haraka. Maana hapo pia ameshazunguka pia kwa wanaume na nini, akaona na wenyewe wanamzingua, akaona ngoja niingie huku, unajua. Kwa nini kama vile amemwona mbona Mungu ananichelewesha, yani akaamua kufanya shortcut. Sio sawa, ni jambo baya kwa kweli, ni baya sana. Yep.
Na labda kwa upande wenu nyinyi kama wanafamilia, labda mama yenu alivyosikia kwamba binti yake kulikuwa kuna hizi rumors zimesambaa kwamba amejiunga na Freemason na baadaye kuja kumuhoji akasema ikajulikana kwamba ni kweli, mama yenu mzazi amelichukuliaje hili swala?
Kwa kweli mama kwa upande wake ameumia sana, unajua. Mama ameumia sana, na pia mzazi ni mzazi kwa mtoto, na mama ni mama tu. Hata kama ukifanya nini, yani wenyewe wanakuambia kwamba kila mwamba ngoma huvutia kwao. Kwao amefanya hivyo ndio sawa, amekosea, lakini wananchi wanaongea sana, jamii inazungumzia sana, lakini mzazi kama mzazi hawezi dada kuja pale nyumbani akaanza kumwambia wewe umefanya hicho, ondoka, japokuwa amelaumu sana kwa alichokifanya. Yani amelaumu sana, yani amechukia sana mama sana, amemsema sana. Lakini ukiangalia pia ni kitu ambacho kimeshatokea, ameshakifanya, jamii imeshazungumzia vibaya. Unakuta mzazi hana zaidi, kwa sababu hawezi akasema amuue mwanae kwa sababu ya hicho alichokifanya. Kwao wameongea kama familia, wamemshauri labda anaweza akajifuta kwenye hayo mambo, asiwepo tena, unajua. Yani je, anaweza akaachana na hizo vitu, akaamua tu mimi bwana, hizi mali na nini naomba niweke pembeni, nirudi kwenye familia yangu. Kwa hiyo tumeongea naye pia kuhusiana na hilo swala, na mama pia amemshauri vitu kadhaa kadhaa na nini. Kwa ndo tunasubiri majibu yake yeye mwenyewe dada, kama atakuwa tayari kuachana na hayo mambo, arudi katika familia, basi amsikilize mama. Kwa niaba ya mama pia namuombea dada, naomba amsikilize mama ya, kwa sababu mama ndo kila kitu, japokuwa ameona kwamba kuingia huko ni sawa na ni kweli imemletea mafanikio, lakini ni mbaya sana. Maana adhabu ni duniani.
Labda kwa upande wa familia tumezungumza na kaka na watu wengine wa familia, wamedai kwamba Kwa wao, kwa mshtuko ambao wameupokea kwamba dada yenu amejiunga na Freemason, wao wameogopa hata kutumia zile mali. Wewe ni mwanafunzi, tunajua kwamba wanafunzi huwaga mna changamoto za hapa na pale. Je, dada yako hakusapoti kwa vyovyote vile, labda na akikutumia labda pesa na vitu vingine kama hivyo, wewe pia unaungana na familia kwenye swala zima la kukataa msaada kutoka kwa dada, au wewe unatumia fedha kama kawaida?
Du, kwa kweli kwenye swala hili nisiwe mnafiki. Nisiwe mnafiki kabisa. Ni kweli familia imekataa pesa na nini. Nacheka maana da.
Wewe unatumia.
Da, kwa kweli mimi napata msaada kwa kiasi fulani. Dadangu ananisaidia sana. Yaani ananisaidia kwa kweli, kwa sababu unajua kuna muda na nishakwambia kwamba familia yenyewe hali ni ngumu. Kwa kuna muda inabidi nimlilie tu yeye dada yangu, kwa sababu tayari anacho, najua atanipa hata kama sio kikubwa sana, lakini atanisave. Kwa hicho ndo kinachotokea kati yetu, lakini ni kwa siri. Tuseme kama naongea hapa ndo kwa mara ya kwanza wanasikia kama mimi na dada tunafanyiana misaada. Lakini dada amenisaidia mara nyingi sana katika mambo yangu ya chuo na nini. Kuna muda nakwama kabisa. Namuomba na ananisaidia. Kwa hiyo sisemi mbaya sana wala nzuri sana, ila mimi inanisaidia.
Na labda kwenye hili swala kwa sababu familia yenu imekwepa issue ya kutumia fedha za dada yenu kwa sababu wanahisi kama vile inaweza kaletea madhara katika swala zima lile ambalo tulikuwa tunalizungumzia mwanzoni, mambo ya kutolewa kama sadaka na vitu vingine kama hivyo. Huko ndipo walipokuwa wanaogopa zaidi kutumia fedha zake. Je, wewe huogopi kwamba utakuja kutolewa sadaka kwa sababu mwenyewe umesema kwamba hamnaga vitu vya bure?
Kiukweli unajua binadamu bwana, shida ikikufika hauwezi ukaanza kufikiria hizo mambo. Yaani kwa sababu nishakutwa na shida pap na kunisaidia nishaona hakuna zaidi ya dada yangu. Kwa unakuta najiuliza nifanye kipi, nifanye kipi. Kwa inabidi tu niache kuwaza kwanza hayo mambo ya sadaka na nini kwanza, inabidi kwanza shida yangu niikave, alafu mambo mengine nafikiria ndio labda anaweza na mimi akanifanyia hivyo, lakini kwa sababu naona hamna hata mmoja aliyemfanyia hivyo na yupo katika hali ile. Kwa hiyo inanipa moyo labda hajatutoa sisi au hawezi kutufanyia hivyo sisi. Kwa hiyo ndo maana natumia na mimi.
Labda ushawahi kumuuliza kwamba wewe umefanikiwa na uko Freemason, na je, huku wanasemaga kwamba waga wanatoa watu sadaka. Je, wewe umemtoa nani au una mpango wa kumtoa nani labda? Maana hilo swala lazima muwe mna wasiwasi mkiwa kama ndugu na ndugu yenu ameishaanza kufaidika.
Du. Kwa kweli hilo swali sijawahi kumuuliza, kwa sababu hata katika familia kuna tetesi ambazo nilizisikia sikia, japokuwa sina uhakika naye sana kuhusiana na hilo, kwa sababu yeye mwenyewe anavyosema kwamba ni alikuwa na amepata mtoto tuseme. Kwa hiyo tuseme ni mtoto wake ndo ambaye amemfanyia hivyo. Huyo mtoto anaonekana ni makamo kama miaka 2 hivi 3. Kwa hiyo ni katoto kadogo tuseme. Ni kweli inauma, katoto kadogo amekatoa kama yeye mwenyewe alivyosema. Sina uhakika sana kwa sababu kipindi hicho ambacho yeye ana mimba amepata huyo mtoto, mimi sikuweza kukutana naye kwa sababu hata hivyo mimi mwenyewe sio kwamba nilikuwa nafuatilia sana. Ukiangalia mimi ni wa mwisho, kwa hayo mambo kufuatilia fuatilia sana ni hapana. Ila baada ya hizi skendo na maneno haya ambayo yameendelea endelea, kwa hiyo ikanibidi na mimi kama mwanafamilia, kwa nini nisihoji nipate kujua kitu gani kinaendelea. Kwa hiyo mimi nilivyosikia kwa kaka zangu, dada zangu, wameniambia kwamba ni nini, ni mtoto wake yeye mwenyewe binafsi. Kwa hiyo kuhusu kututoa sisi kama wanafamilia, sijajua, nahisi ni ngumu kidogo kwake. Ingekuwa ni rahisi angeshafanya hivyo kwanza, kwa sababu kuna mama, kuna baba, labda angeanza na hao, unajua. Lakini mimi inanipa kidogo ugumu wa kuamini sana, kwa sababu kama ni sisi basi angeanza na sisi.
Kwa upande wako wewe, Kama dada yako akikuconvince na wewe pia uingie katika chama na ushaanza kumuona kwamba ana mafanikio, maisha yake yamebadilika kwa kiasi kikubwa, wewe utalichukuliaje hilo swala?
Ni swali gumu, lakini naweza kulijibu kwa sababu ni mimi. Kwa mimi kwa haraka haraka siwezi kufanya hivyo. Siwezi kujiunga Freemason kwa sababu inaonesha inabidi ukitoe kitu ambacho unakithamini sana. Na mimi sina mtoto. Kwa kama sina mtoto mimi unahisi wataniambia nitoe nini? Kama yeye amemwambia atoe mtoto wake. Kwa unakuta naweza nikaiharibu familia kwa sababu yangu mimi binafsi. Na hata hizo pesa atasema nitazipata, nitatumia, sijui nitafanyia nini. Unajua furaha ndo kila kitu katika maisha, eh? Nyumba ikiwa na amani, wanafamilia mkiwa mnaelewana, ni amani tosha. Haina haja kusema umiliki mabilioni sijui nini, hapana. Kwa mimi nimeshajiwekeza kwenye biashara zangu vidogo vidogo, nauza vitu vya kike kike, pete pete, unajua underwear. Kwa nimeshajiwekea msimamo kwamba nitaishi humo. Haina haja niende nikaingie kwenye hizo mambo wakati najua kwamba ni lazima ufanye kitu fulani ndo upate kitu fulani. Kwa kweli siwezi, yani hata aniambie nini, siwezi kufanya hivyo kwa sababu ye mwenyewe hajisikii vizuri, kwa sababu ni kila mtu anamzungumzia, kila anapopita, kila anachokiongea. Unajua kuna muda anaweza akawa kama dada kwangu akaniambia wewe usifanye hiki na hiki, lakini mimi kuna muda naweza nikaona huyu mwenyewe si Freemason tu. Kwa unakuta dharau zinaongezeka, japokuwa huwezi ukamuonesha moja kwa moja kwamba unamdharau kwa alichokifanya, lakini dharau lazima iwepo. Kwa mimi siwezi kufanya hivyo kwa kweli. Kwanza ni kitu ambacho kimemkwaza sana mama. Kiangalia mama amehangaika sana na sisi. Kwa kuna vitu vingi sana vya kujiuliza, alafu ndo ujiingize na mambo hayo. Tamaa za mtu binafsi. Namshukuru Mungu sijabarikiwa tamaa. Japokuwa napenda pesa. Kwa hivyo siwezi kujihusisha na hizo mambo.
Na labda kwa sasa hivi kitu ambacho labda umeshawahi kumsii dada yako ni kipi sana sana baada ya kusikia kwamba amejiunga Freemason?
Kitu ninachomsii dadangu mara nyingi sana, waga namwambia waelewane na mama, amsikilize mama ni kitu gani anataka, kwa sababu nilishakwambia mwanzo pia kwamba mama anataka sana dada aachane na hizo mambo, arudi katika familia, aishi kawaida, yani asiwe na hizo kwamba tajiri, magari, sijui nini, afu ukiangalia ni kwa vitu hivyo ambavyo sio halali, shortcut. Kwa mi waga namshauri tu dada kwamba unaonaje ukaacha na ukawa sawa na mama, tukaishi tu kama mwanzo. Tulikuwa hatuna pesa nyingi sana, lakini tunaishi maisha ambayo ni ya furaha, amani nyingi, si unaelewa? Kwa ni kitu ambacho namshauri pia dada sana, kwa nini tusiishi kwa amani na akaachana na hayo mambo, akarudi katika familia na akatubu kwamba Mungu Bwana, mimi nilikosea. Unajua eh? Tunasamehe 7 mara 70. Kwa hivyo yani akubali tu ile yeye ni nani, kwa nini afanye hicho, yani ajikubali tu yeye mwenyewe na achane na hayo mambo. Ndio.
Kwa hiyo huo ndio ushauri wako. Labda kwa vijana wengine ambao na wenyewe pia wanatamani kuwa na mafanikio ya haraka kama alivyofanya dada yako, ukiwemo na wewe mwenyewe, labda una ushauri gani kwa vijana wengine ambao wana tamaa kama hizi za mafanikio ya haraka haraka?
Kwa kweli mimi ninachowashauri vijana wenzangu ni kwamba jitume. Uvivu haufai. Unajua siku zote mvivu anawaza njia fupi sana kuliko mtu ambaye anakuwa anaamka asubuhi anawaza kwamba nataka 2000 lakini hapa nina shilingi 1000, nikanunue kitu fulani, nikifanyie kitu fulani ili niongezee hiyo 1000 iwe 2000. Unajua mlevi waga anawaza pombe kwa sababu anataka kunywa. Lakini ukiwa unawaza kwamba nataka mafanikio, ni lazima upate njia za mafanikio. Je, ninayafikiaje? Kijana kama kijana unatakiwa uwaze kwamba wewe ni nani, uko wapi na unataka uende wapi. Hivyo vitu vitatu nahisi vitamsaidia sana kila kijana ambaye anasikiliza kipindi hichi sasa hivi.